Yes, tumemsikia kaka marehemu ambaye anaitwa Chris ya kuhusiana na taarifa za awali kabisa, lakini pia ametuahidi kwamba ataendelea kutujuza zaidi na zaidi kile ambacho sure.
Mm. Yes, of course. Kwa kila jambo linatokea. Yes, of course. Kufuatia kifo cha mwanamuziki Mandojo bwana, The Splash ya Ebony FM tumepiga stori zaidi na katibu wa chama cha wanamuziki Tanzania, yani TUMA, mwanamuziki Soggy Doggy ambaye ni rafiki wa karibu sana wa marehemu, na kukemea vitendo vikali vya wananchi kujichukulia sheria mkononi na kusababisha majonzi makubwa sana kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Mm. Mm.
Mimi kama katibu mkuu wa chama cha muziki wa kizazi kipya TUMA, ambapo pia Mandojo, kakangu Joseph aka Mandojo alikuwa ni mwanachama. Kiukweli pia alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, ni moja kati ya wasanii ambao ni marafiki zangu sana, tunataniana sana, tunapendana mno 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 mno. Kwa hiyo nimeguswa sana na huu msiba, kiukweli siko poa, sijisikii vizuri. Tunasema kazi ya Mungu haina makosa, lakini kama ambavyo umesikia na unazungumza kuhusiana na watu kujichukulia sheria mkononi, unajua kabisa taratibu na sheria za nchi haziruhusu watu kujichukulia sheria mkononi. Sisi sio mahakama, sisi sio polisi. Tuache kufanya kazi ambazo sio zetu, ambazo mwisho wa siku zinasababisha huzuni, machungu kwa watu ambao walikuwa wanampenda marehemu. Kwa sasa hivi sina cha kusema, lakini na mimi hivi tunavyozungumza niko njiani naelekea Dodoma msibani.
Okay, safari njema sana Soggy Doggy.
Eh, bwana.
Katibu wa TUMA, chama cha wanamuziki Tanzania, rafiki wa karibu kabisa na marehemu Mandojo, na ameelezea, nimependa kile ambacho amekizungumza kwamba tusijibebeshe majukumu ambayo hatupaswi kuweza kuyafanya, na mwisho wa siku kusababisha ndugu jamaa na marafiki kupata na huzuni kubwa sana ama kuumia na vitu kama hivyo hapo, au sio?
Mm, sana. Mm, mm. Yes, of course. Mm. Yes, of course. Eh, bwana.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Mandojo ama Joseph mahali pema peponi.
Tunafurahia maisha yake bwana kwa ujumla.
Amen.